BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hayo mambo kibao mimi siyasemi leo, acheni nifanye siri.
Katu siri sikubali, maana yote si muhali, na wewe kumbe dhalili, mambo unafagilia.
Kwa kweli jambo lilofanyika binafsi limeniridhisha na naamini kila aliyefika hapa amefurahi, kwani mtindo wa sanaa uliotumika ulikuwa na ujumbe na burudani na mafunzo ya kutosha, hasa kwa wanandoa. Hayo ni maneno ya shukrani yaliyotolewa na Mheshimiwa Diwani Amuri Manga baada ya kumalizika kwa sherehe ya harusi iliyoratibiwa na mwana kijamvi wa ushairi Isa Saidi ambaye ni kaka wa bwana harusi Subeiti Saidi Hamadi.
Hafla maalum ya kijamvi cha washairi, wenyewe wanaita kijamvi cha washairi. Nimekuja, nimekuwepo tangu kijamvi kilivyoanza, nimeona sanaa ilivyoburudisha, lakini hasa hasa nimeona sanaa ilivyofunza. Sanaa ina mafunzo makubwa na imewasilishwa kwa lugha nzuri yenye maudhui ya kuimbika ya kimapokeo, ambapo kila mtu amependa na ujumbe umeweza kufika vizuri na umeingia vizuri katika mioyo ya hadhira iliyofika hapa.
Mheshimiwa Diwani ambaye katika shughuli hii amekuwa na kofia tatu, moja ya udiwani, lakini kaka jirani na mwanafamilia kimtaa, ameongeza kuwa mtindo huu aliouona kwa mara ya kwanza unatosha kabisa kutumika katika shughuli zetu ambazo zimekuwa zikikinzana na mila na tamaduni zetu wa Zanzibar.
Hichi kijamvi kizuri sana. Sisi wanasiasa tunaweza tukakisababishia kijamvi kikazidi kukua na kupanua mbawa zake. Wananchi wakitumia kijamvi hichi badala ya marusha roho, mangoma, vanga, vibugudi na vitu vingine, chura. Kijamvi cha ushairi ni kitu ambacho kina maudhui makubwa sana kuwafunza wanandoa, lakini pia kuwapa ujumbe mpya wanahadhira ambao wanahudhuria kwenye kijamvi kwa kujifunza mambo mbalimbali yanayowafika.
Hiyo iliyopewa jina la kijamvi cha ushairi kutoka kwa wanatenzi unasimamiwa na wenyewe kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa bin sawia.
Wakuhongani hatari si wajane, hatari kama angefunga mahari tayari ametimia. Anaonga pesa au simu za kisasa, rahisi ni 900,000, shindwa kujielewa.
Wapi Bwana kamuweka kati, afaidi biskuti, kaupoteza wakati, kisha kukimbia. Jamani, tumalizeni.
Ama kwa kweli mafunzo na burudani zinakidhi kabisa harusi kuitwa harusi ya Kizanzibari. Hufunguliwa kwa tenzi na mashairi ya aina kwa aina.
Utosha siti ila kufa kulia, kitandike kwa uzuri, mfukize na uturi, mwizi mno huathiri, kuona kunusa pia.
Ndugu, jamaa na marafiki hujimwayamwaya kwa kucheza na kutunza na kufurahia shughuli.
Tena kisio na ziki wakaja wakatangaza mawio, chejio akimiliki kisiendeshe mbio. Leo tunafurahia harusi imeshatimu.
Mtindo huu ambao umeanzishwa hivi karibuni na washairi takriban kila pembe ya Unguja, wanagenzi na magwiji, akiwemo dokta wa mashairi na mkongwe Kasim Yusuf almaarufu Zero Kasrobo.
Pendane kwa heshima, harusi na mazikoni waende wakifatana.
Rabbi jalia salama, harusi iwe ya heri.
Uwaepushe hasadi, tunakuomba jalia, kwa sunna za Muhamadi tuma ulotuletea, nyumba inuke udi inuke na miskia.
Rabbi jalia salama, harusi.
Wenyewe wana mashairi wanasemaje?
Hichi kijamvi cha ushairi tunakuwa tuna utaratibu wa kufanya shughuli mbalimbali kwa wananchi ambao kwa wanahitaji, wanajamii wanatutafuta sisi na kuweza kuifanya shughuli hiyo ya kiushairi kwa ajili ya kuelimisha, kuburudisha na kwa namna yoyote ile, ikiwa kama ni sanaa ambayo sisi tunaipenda, lakini vile vile na jamii wameitika sasa hivi baada ya kukianzisha hichi, kwa sababu ilikuwa sisi ni wenye kusoma tu mashairi mbalimbali na nini, lakini baada ya kuona hivyo tukaona sasa tuanzishe umoja wetu na tukakiita kijamvi hichi kijamvi cha ushairi kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali hizi za sanaa, ikiwa ni ushairi, tenzi ambayo kwamba tayari zinaelimisha na kuburudisha katika sanaa hii.
Mpaka sasa hivi twashukuru, tuendelea vizuri kuanzia cha mwanzo na cha pili. Pia wenye sherehe wametupokea vizuri tu. Mimi nashauri kwa wale ambao kwamba wanafanya shughuli zao mbalimbali, tuzidi kutumia hivi hapa au tuzidi kuendeleza ule utamaduni wetu. Tuachane na yale mambo mengine ambayo kwamba atatupa tutoke katika ule utamaduni. Kwa mfano sisi tumekuja tu hapa masaa mawili, tumefanya sherehe vizuri, alhamdulillah, watu wamefurahia bila kuharibu ule utamaduni wetu ambao kwamba tulikuwa nao. Kwa hiyo.
Furaha ya harusi ya kijana wa Kiunguja Subeiti Saidi Hamadi na MTA Bi Khadija Ali Ramadhani imeambiwa nini na majirani?
Haya, sisi ndo majirani zake bi harusi, bwana harusi. Kwa hiyo tunashukuru kwa yale yote tuliofanyiwa hapa, sherehe, nderemo, vigeregere. Kwa hiyo tunashukuru wote waliokuja katika sherehe hii. Kwa hiyo asanteni sana. Tunamtakia kila laheri bi harusi na bwana harusi, wakae kwa wema, wasigombane, waelewane. Haya, bi harusi sisi ndo jirani zake, akiwa na shida aje, hana chumvi, hana bizari, hana hivi, hatuna matatizo, sote tupo hapa mtaani. Kwa hiyo asijali.
Ama kutokana na msamiati kizuri cha yuza, Mheshimiwa Diwani ametumia nafasi hiyo kukipigia chapuo kijamvi hicho.
Wananchi kwa ujumla wenye maharusi wanaweza kukitumia hichi kijamvi kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kufunza hizo mambo ya singo. Nimeona kuna mambo ya aina hiyo hapa pia. Wanaweza kukitumia kijamvi hichi kwa singo. Jamani, kama mna singo zenu sasa, waiteni wana kijamvi hawa cha ushairi, wanakuja kufundisha vitu pale vya msingi na sio yale mambo ambayo tunayaona kwenye singo ambayo yanakuwa si mazuri, hayana maadili na hawezi kuisimamisha ndoa, na ndio maana kesi nyingi zinatokezea za mambo ya ndoa. Kijamvi.
Shughuli hii ni ya pili kwa wanakijamvi cha washairi, wakitaka jamii kuwaona na kuwatumia kwa maslahi ya kulinda mila na tamaduni, la kuunga mkono mapambano dhidi ya mporomoko wa maadili kwa vitendo na kupunguza gharama zisizo za lazima katika shughuli zinazofanyika. Shughuli kama hii ya kwanza ilifanyika kama miezi mitatu iliyopita Fuoni Kwarara kwa mwanakikundi wa ushairi almaarufu Baharia.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.